Hii Dar es Salaam Young Africans kabla hawajaja Chamazi walianza kwenda kucheza katika uwanja Mkwakwani Tanga. Unakumbuka kilichotokea? Ameacha tournament Tanga. Hapa na kuonyesha tofauti ya kucheza katika uwanja wa nyumbani na uwanja wa wapi? Wa ugenini.
Raundi ya pili ya ligi, mzunguko wa pili umemalizika, japokuwa mechi moja tu kati ya Singida Big Stars na Kitayosa. Tuzungumzie kwa hizi ambazo tayari zimemalizika mpaka sasa hivi. Yanga anaongoza ligi alama zake 6, magoli 10. Azam anafuatia alama zake 6, magoli yake 6, pamoja na Simba ambaye alama zake 6, magoli 6, akiwa ameruhusu magoli 2. Tuzungumzie mpaka hapa sasa hivi.
Kwanza ligi imeonyesha na upinzani mkubwa, changamoto imekuwa kubwa, ni hali ambayo kwa wana michezo inatufarajisha sana kuona namna ambavyo timu zinavyopambana. Nafikiri jana tumeona timu iliyopanda daraja JKT Tanzania imekaribishwa kwenye NBC League baada ya kufungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kikubwa niseme ligi ni marathon. Kikubwa niwaambie watu wa football, jana ilikuwa raundi ya pili katika ligi ya NBC. Ligi yetu ina timu 16. Ukitoa moja kwenye mechi kwa utaratibu, maana yake kila timu inatakiwa icheze michezo 30. Ndio kwanza tuko katika mchezo wa pili. Dar es Salaam Young Africans anaongoza, otherwise this is football.
Kwa hiki ambacho wananchi wameanza nacho kwenye ligi, mechi mbili za ligi mabao 10, ukijumlisha na mechi ile ya kimataifa mabao 15. Unadhani Yanga hii mabao 17, okay, mechi tatu za mwisho nazungumzia. Yanga hii ambayo imeanza hivi, Kisugu, ukiangalia kwa jicho la sio jicho la kishabiki, jicho la kiwanasoka zaidi, kipi unakiona msimu huu?
Niseme tu wameanza vizuri kwenye ligi. Niseme tu wameanza vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini moja ya sababu ya kuanza vizuri kwa sababu wamepata ofa kucheza kwenye uwanja mmoja. Kwa sababu hizi mechi zote unazozungumza Yanga amepata matokeo ni mechi zote ambazo Yanga amecheza katika uwanja mmoja. Maana yake kwamba amemfunga Djibouti mechi mbili zote amecheza Azam Complex, amekwenda kumfunga KMC amecheza katika uwanja Complex, amecheza na JKT Tanzania amecheza katika uwanja wa Complex. Na nafikiri utaratibu mtu akicheza katika uwanja mmoja unajua faida yake ni nini. Kwa hiyo tuwape hongera, amejua kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani ya Chamazi Complex.
Unataka kusema kwamba Yanga asingekuwa anatumia Azam Complex uwanja mmoja kama ambavyo unasema, tungeona tofauti na hiki tunachokizungumzia?
Naamini hicho kwa sababu kuna uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini. Na ndio maana taratibu za mpira ukienda kuangalia kanuni za kafu, nisikilize vizuri hapo. Ukienda kuangalia kanuni za kafu utakuja kuangalia kweli kuna tofauti kati ya nyumbani na wapi na ugenini. Maana yake mtu anayecheza ugenini anakuwa anapata ofa kubwa kwa sababu anajua kwamba mtu anapokwenda kucheza ugenini kuna vitu vingi anakutana navyo katika hiyo mechi. Na ndio maana kafu anaweka kanuni, goli la ugenini linaweza kukupeleka kwenye mashindano mkienda kupiga moja moja kwenye aggregate. Kwa hiyo kuna faida kucheza katika uwanja wa nyumbani. Sio wala vizuri. Hii Dar es Salaam Young Africans kabla hawajaja Chamazi walianza kwenda kucheza katika uwanja Mkwakwani Tanga. Unakumbuka kilichotokea? Ameacha tournament Tanga. Hapa na kuonyesha tofauti ya kucheza katika uwanja wa nyumbani na uwanja wa wapi? Wa ugenini. Yanga hii tunaizungumzia mechi 4 zaidi ya goli 17 katika uwanja mmoja. Yanga hii imeshindwa kufanya vizuri katika kiwanja cha ugenini. Maana yake wamepeleka tournament Tanga wakaachana nayo. Kwa hiyo kuna faida ya kucheza katika kiwanja cha nyumbani.
Lakini sio uwanja ambao wananchi wameuzoea pale. Uwanja ambao wameuzoea ni kwa Mkapa.
Labda wewe mwandishi kwa mtazamo wako na maono yako nikukubalie kwa sababu naheshimu mawazo yako, lakini mimi nimezungumza Dar es Salaam Young Africans matokeo yote aliyoyapata haya ameyapata katika uwanja mmoja. Hakuna mwana Yanga anayeweza kupinga mwenye akili timamu hilo. Hii ni faida. Maana yake kuna experience kubwa unaozoea hiyo pichi. Na ndio maana nikakutolea mfano, ukitaka kujifunza Yanga hii iliyopata magoli 17 kwenye mechi 4, kwa nini ilishindwa kufanya vizuri katika uwanja wa ugenini Mkwakwani Tanga? Tusubiri tuone. Wachaga wanasema piga mtoli nyama utazikuta wapi? Chini.
Kule sio wanakuambia kwamba uliombaomba Mungu kule Mkwakwani.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyo ana shida. Kama mimi niliomba Mungu, nimetimiza majukumu, kwa sababu kila kiumbe kinahitaji kumwomba nani? Kumwomba Mungu.
Lakini kimsingi Dar es Salaam Young Africans anaongoza ligi, hakuna aliyekataa. Simba mshindi wa tatu, hakuna aliyekataa. Lakini katika jambo la faida, una ushindi wetu wa tatu 2023 24, Simba tumeanza na taji. Yaani sasa hivi ukizungumzia kwenye ligi yetu, klabu yenye taji mkononi ni Simba Sports. Ngao ya jamii tumechukua kutoka kwa wapinzani wetu, watani wetu wa jadi, Dar es Salaam Young Africans.
Yanga inacheza inashinda, mashabiki wanafurahi soka ambalo linapigwa uwanjani. Wanakwambia kwamba mpira mwingi mno unapigwa Kisugu. Bwana, huu mpira wa Yanga ambao unaucheza sasa hivi kama ambavyo inazungumzwa, ukiangalia Yanga hii ya safari hii kuna kitu nakiona katika uchezaji kama ambavyo inaelezwa kwamba Yanga wanacheza mpira mkubwa mno.
Kwangu sioni kitu ninachokiona, kwa sababu 23, 22, 23 King Fiston Mayele anaondoka Dar es Salaam Africans, ameacha mataji matatu. Hilo hakuna mwana Yanga anaweza kupinga mwenye akili timamu. Faisal Salum anaondoka Dar es Salaam Africans na mataji matatu. Nisikilize vizuri hapo. Shabani ni Juma anaondoka Yanga ina mataji matatu. Bangala anaondoka Yanga ina mataji matatu na kutajia. Wana Azam Federation Cup, kweli sio kweli? Wana NBC League, kweli sio kweli? Wana ngao ya jamii, kweli sio kweli? Kwenye matatu kwenye makabati yao yamebaki mataji mangapi sasa hivi? Yamebaki mataji mawili. Maana yake NBC pamoja na Azam Federation Cup. Taji moja wamelipoteza. Unaniambiaje Yanga hii na Yanga ile mimi nione tofauti? Hii Yanga imeshuka. Mataji ambayo walikuwa wanataka wayakamatie yamewateleza. Nani anabisha? Mimi niko mbele ya Nyundo TV hapa na Bato TV, mtu aje akane aseme wewe muongo. Kama unataka kuzungumza ushabiki, zungumza kiushabiki. Mimi nazungumza uasilia Yanga hii, Yanga ya Maxi Nzengeli, manga ya Yanga ya Komkom, manga ya Yanga yao sijui si ndio? Imepoteza mataji ambao walioyakuta. Yaani ni sawasawa unampa mwanao msingi wa 100,000, alafu kesho unamwambia una nini na 80,000, unamsifia. Huo utakuwa uandazimu.
Wanakwambia Yanga hii ni zaidi ya msimu uliomalizika.
Waseme tu. Hata ukiwauliza JKT wanakuambia JKT ni zaidi kuliko ile iliyopita. Hayo ni maneno tu. Lakini mimi nimekwenda kwa data kwamba Yanga hii inaonekana mpya, Yanga hii imekwenda kupoteza mataji. Kama yuko mwana Yanga anaweza kubisha umati wote hapa aje akae mbele ya mic aseme wewe muongo. Utaisifiaje Yanga hii nzuri aliyakuwa Yanga hii inaporomosha mataji? Yao anakuja Yanga kafunguliwa kwenye kabati na Ally Kamwe anamwambia bwana hii ngao ya jamii. Akamwambia mzee funga, akafunga Ally Kamwe. Sio unaelewa vizuri? Privadinho akamchukua yule Max Nzengeli, akamwonyesha kombe la NBC, akamwambia funga. Akaambiwa mataji mangapi? Matatu. Leo akaenda kufungua mbaki mangapi? Alafu mimi nikae mbele ya Nyundo niseme Yanga amefanya vizuri. Yanga imeshuka.
Kwa kile ambacho Simba wanakicheza, wameshinda michezo miwili, wanakicheza wakilinganisha, baadhi ya wanasoka wanakuambia kwamba Simba inashinda, lakini ule mpira ambao watu wameuzoea sio ule ambao wanauona ukilinganisha na watani zenu. Kwa upande wako, jizungumzie kwa Simba ambayo mnapata matokeo uwanja wa Uhuru, mnashinda mabao mawili dhidi ya Dodoma Jiji, lakini dhidi ya Mtibwa mnashinda mabao manne, lakini mpira ambao umepigwa kule mashabiki wengi wana mashaka mashaka hivi na mpira ambao unachezwa sasa hivi.
Kwanza niupongeze sana uongozi wa Simba chini ya Komando Salum Abdalla Teyagen, technical bench zikaongezwa mtaalamu Robertinho. Swali zuri, na kama usingeniuliza usingenitende haki. Unapozungumzia Simba unazungumzia hii Simba nyingine. Simba ambayo miaka miwili iliyopita imekosa mataji, lakini ukitaja Simba Fabian Ngoma ishatuletea taji la ngao ya jamii Tanga tumechukua.
Lakini mpira kuna
Tena hapa kuna vitu viwili nizungumze. Moja, tumechukua taji la ngao la jamii. Pili, tumechukua kwa nani? Pili, tumechukua kwa Max Nzengeli. Hakuna mwana Yanga anaweza kubisha. Kwa hiyo unaponiuliza Simba unaionaje? Naona Simba ya raha ya raha zaidi, nafanyaje? Inakuja. Si umeelewa vizuri? Simba hii ambayo miaka mitatu, kuna shemeji yangu mmoja anaitwa Chembela, alikuwa anakuja anatamba, tumechukua makombe yote. Leo hawezi kukaa mbele ya kamera akatamba. Hawezi.
kwa nini?
Tushachukua na sisi moja. Shemeji yangu Chembela kukaa mbele ya Nyundo TV aseme Kisugu muongo, Simba kuchukua taji ya ngao la jamii hawezi. Aje kutamba kama mwanzo mataji yote matatu. Kwa hiyo unaponiuliza Simba hii, Simba hii nzuri. Tuko vizuri, Tuko sawasawa, tuko vizuri. Kikubwa ni waombe mashabiki tu wa Simba tuendelee kuwaunga mkono Simba hii ili kuhakikisha tunakwenda vizuri zaidi, kwa sababu tunajua tarehe 16 ya mwezi wa 9 tuna jukumu kubwa sana katika nchi ya Zambia kwenye jiji la Ndola. Niwaambie wana Simba tu wakae vizuri, wakae sawasawa, tunakwenda kufanya shughuli Zambia.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika Kisugu, wanakuambia kwamba wakiangalia wanavyojitoa wachezaji wa Yanga na wa Simba ni tofauti. Wachezaji wa Simba kama kuna ubisho mwingi sana uwanjani, watu wanalalamika ile kasi hakuna.
Kwanza wape hongera sana mashabiki wanaosema Yanga inajitoa. Wangejitoa Mkwakwani Tanga. Wangejitoa Mkwakwani Tanga ambapo mbele yake kulikuwa na tournament. Bato, Nyundo, niwaambie tu, mpira umevamiwa. Waliovamia mpira si watu wa mpira. Na ndio maana leo ukimuona konda wa daladala anaweza kukwambia Robertinho sio mwalimu. Fundi uwasha anapiga mabati kwenye nyumba anakuambia huyu sio mwalimu. Brother, sifa ya kwanza ya timu ni kuhakikisha kuchukua tournament.
Wanakuambia huyu Max Nzengeli ni jini, wanakuambia jini.
Kwanza kama jini mimi siwezi kuzungumzia, nakubali yule jini. Maana kuna tofauti ya kubwa sana kati ya jini na nani? Na binadamu. Kwa hiyo yule kama jini is okay, sisi tutaendelea kwa binadamu.
Peter Banda, Simba wameachana naye. Kisugu, tuzungumzie hapa kwa Peter Banda. Amepewa mkono wa kwaheri kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha nyingine, na tayari ameshatangazwa katika klabu yake nyingine siku ya jana. Kuondoka kwa Peter Banda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Vipi, maneno mengine yameanza, unamwacha Banda unamrudisha Miquissone kweli?
Kwanza Banda ni kijana mdogo, ni kijana ambaye ametumikia Simba kwa uweredi mkubwa, kwa nguvu kubwa za kujitolea. Moja, huwezi kutaja mafanikio ya Simba bila kumtaja Peter Banda. Lakini lazima tukubali kwenye mpira ni safari. Tulikuwa na Banda, kesho hatuko naye na kesho kutwa. Otherwise ndo football. Ni kijana ambaye tunamtakia heri na fanaka huko endako. Ni kijana alikuwa muhimu kwetu, lakini haya ndio maisha ya mpira. Kuingia na kutoka ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kikubwa tu niseme kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tumtakie heri na fanaka Banda huko aendako.
Bwana.